Watu waliokuwa wamejihami kwa bunduki wameua watu 24 na kujeruhi wengine 7 katika kituo cha kusaidia watu wenye matatizo ya kutumia dawa za kulevya ambacho hakijasajiliwa katikati mwa Mexico. Polisi wanasema kwamba watu 7 waliojeruhiwa katika shambulizi hilo mjini Irapuato wamo katika hali mbaya ya afya. Sehemu hiyo imeshuhudia mashambulizi mabaya sana kati ya makundi ya uhalifu katika siku za hivi karibuni. Hakuna sababu imetolewa kuhusiana na shambulizi hilo, japo gavana wa mji huo wa Guanajuato, Diego Rodriguez, amesema huenda makundi ya uhalifu ya ulanguzi wa dawa za kulevya yamehusika. Wanajeshi 118 wanachunguzwa kwa madai ya kufanya ngono na watoto tangu mwaka 2016 nchini Colombia. Haya ni kulingana na mkuu wa jeshi la nchi hiyo Jenerali Eduardo Zapateiro, wakati jeshi hilo linakabiliwa na shutuma za wanajeshi wake kushiriki ngono na watoto wasichana. Wanajeshi 45 kati ya 118 wanaotuhumiwa walifutwa kazi. 73 waliosalia wanachunguzwa kwa makosa ya uhalifu na kinidhamu. Wanajeshi 7 walikamatwa wiki iliyopita kwa madai ya kumnyanyasa kingono msichana katika mkoa wa Risaralda. Wanajeshi hao 7 na kamanda wao wamefutwa kazi. Waziri wa afya wa New Zealand David Clark amejiuzulu baada ya kufanya makosa kadhaa katika kukabiliana na janga la virusi vya corona. Clark amejitaja kama mtu mjinga sana kwa kuvunja masharti yaliyowekwa ya kukabiliana na maambukizi ya virusi vya corona. Alimshutumu mmoja wa maafisa wa afya anayependwa na watu wengi New Zealand, hatua ambayo ilipelekea kukashifiwa kwake kote nchini humo. New Zealand imesifiwa kote duniani namna imekabiliana na janga la virusi vya corona. Soko la kuuza mboga, nafaka na mazao mengine ya shambani la Xinfadi mjini Beijing, China linatekeleza usafi wa hali ya juu wa kunyunyuzia dawa baada ya maambukizi mapya ya virusi vya korona kuripotiwa katika soko hilo. Maafisa walifunga soko hilo Juni 13 kulingana na shirika la habari la serikali ya China CCTV. Shughuli ya usafi na kunyunyuzia dawa inafanyika mara mbili tangu Juni 15. Zaidi ya magari 500 yaliyokuwa kwenye soko hilo yamekaguliwa na tani kadhaa za bidhaa zilizokuwa katika soko hilo kuharibiwa katika juhudi za kupunguza hatari ya maambukizi ya virusi vya korona.